Love you long time.
Basi hakuna shida, ni episode 24 ya picha yetu safi kabisa wanaita Super Love. Huyu hapa anaitwa Best Studio. Jamaa anapatikana moja kwa moja pale Same, nyuma ya jengo la idara ya kazi pale. Huyu ni muuzaji wa movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Unaona mambo haya? Ni single pamoja na season kali. Zile movie zote, jipatie movie za aina zote. Wanaitwa Best Studio. Ni maeneo ya Same pale Kilimanjaro, nyuma ya jengo la idara ya kazi pale pande za Same.
Vyote
Movie zote zipo.
usivyovijua
Ni kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunauza pia memory card, flash disk, charger za simu, earphone zote, phone cover nini ni aje, tunatengeneza, tunafanya window. Tuko vizuri sana, tunatengeneza matangazo mazuri kabisa kama haya hapa. Kwa namba za simu hizi hapa, basi utajikuta tayari kabisa umeshafika kwa mkali huyo hapo.
chelewi karibu mambo.
Mambo ni mazuri kabisa, kuna shida.
Hey, tusichoke dua, tumuombe Mola,
Basi episode ya 24 hii hapa, karibu sana. Welcome.
usije ukaniumbua nikikosa hela kijora.
Kumekucha. Jamani anasogea. Anaambia unasogea hivi, hii inakuwa ni babu kubwa. Kumbe binti watu anaonyesha mfano wa story yake. Meta
พี่กาย มารับอยู่นะคะ
bado anang'ang'ana tupigai. Yana kusubiri uje unichukue.
ที่เจอคุณอ้อมแอมที่
Nikakutana na umuhimu hapa bana.
Remember her?
Si ikabidi nisahau.
แบบเนี้ย
I say. Lakini mbona mimi mbona naenda speed na mnakwambia samani.
ขอตัวไปตัก
Ngoja mimi niende nikachukue chakula kingine jamani. Mtoto wa kike anaondoka. Uda anamcheki udem kila sekta yupo. Kadogodogo kazuri. Mbona unakuwa mudi hivyo?
เหรอคะว่าหงุดหงิด
Yaani unaniuliza kwamba mimi niko mudi sana.
อ่า
Mitra.
พี่ทำเป็นไม่รู้อะไรเลยได้ยังไงอะคะ สิ่งที่มินทำอะมัน
Mbona hujui chochote wewe? Niongee nisiongee? Unataka mimi nikufanyeje ili uelewe?
ไหน สิ่งที่ไม้
Mbona mimi nishakujibu? We kipi ambacho hutaki kuelewa?
ที่เห็นทั้งคู่เป็น
Mbona uelewage hisia za Mike?
ไม้ก็
Na mimi siwezi kuwa na wewe. Wewe na huyu ni kama vile ndugu zangu. Akamwambia, hajawahi kuniambia kwamba ananipenda.
ไม่ต้องพูด
Akamwambia, lini alishaniambia kama ananipenda unanikataa? Mimi nakupenda wewe. Hii ndio nimeshakwambia. Mbona hajawahi kusema?
เป็นอยู่ไม่ได้จริง
Mimi siwezi kukupa kitu bwana unachokihitaji wewe samani.
ๆรักคนที่ไม้
Mimi siwezi kumpenda mtu ambaye Mike anayempenda.
แล้วทำไมไม่ได้รักมิน พี่กายจะคิดกับมินอย่างอื่นได้
Mike anipendi. Hajawahi kuniambiaga hata siku moja kwamba ananipenda.
Come on.
Mimi ni uelewe hisia za watu. Wewe mimi akaambia ngoja. Jamaa akampigia simu huyo Mike. Resistance hello.
กันไหม
Mwambie Mike aondoke hapo. Huyu dem ndo anataka kuharibu kabisa. Ameshachelewa, waandishi wa habari wote wako hapa. Yuko na maripota tena wa kutosha. Umeona eh?
มากันเยอะเลยนะครับวันนี้ โทษทีนะครับที่
Kweli demo anakuja.
ไม่เป็นไรครับงั้นกลับตี 2แล้วกันนะอ๋อยินดีเนาะโอเคได้
Mademo anapenda sana hizi stories za namna hii.
มีคนบอกว่าไม่รักมินเหรอ
Wewe ulimwambia mtu kama unanipenda eh?
เหรอ ฮะ
Unanipenda mimi? Na ndio kitu waandishi wa habari kilichokuwa kimewaleta ili wajue.
ไม่
Hasa demo akawa amekuja kwa muda wake. Mike, unanipenda mimi? Unanipenda mimi? Tena ile kumfokea mtu kwamba unakosea unapoambia watu kwamba unanipenda. Maana labda unamnyima nafasi yake nyingine ya kuenjoy. Umeona eh? Wewe Mike, simisa kuuliza wewe. Wewe mimi niacha. Nataka nipe jibu hapa sasa hivi. Unanipenda, unanipenda mimi? Unatangazia watu kwamba unanipenda eh?
โอเค
Jamaa akaona kuliko kuaibika, akaambia sasa wewe yaani kila mtu hapa aliyekuwa amekuja mwandishi wa habari kwa siku ya leo nitawajibu maswali yenu yote, yani nice and clear. Tena vizuri kabisa na kwa ufasaha. Nitawaambieni nani ninayempenda.
มันจะได้จบ
Watu wakauliza unampendaga nani we? Yaani huyo ndio mmoja na ndio itakaofanya kila kitu mtu asiulize swali. Manake mimi nampendaga mwanamke mmoja, akafikiri ni yeye.
มันจะแต่งงานกับเขา
Tena mwanamke ambaye anataka nimuoe. Watu wakajua ndo huyu anataka mtaje huyu, kumbe akamwacha huyu, akamfuata huyu binti aliyemuomba tu aje kwenye matukio, akamshika bila kwa ghafla tu akaanza mabusu. Taliwi bibi omwem.
Sasa ni kimbembe, si mchezo. Oh, dada watu wanashangaa. Akatoaje jicho? Binti ametulia tu kwa sababu ni bonge la surprise, alafu jamaa watu wakasema wao. Jamaa anarudia tena kupiga mabusu 100,000 kwa dakika moja. Sasa kumfanyia mtu hivi mbele za watu, mbele za waandishi wa habari, kila channel itaonyesha habari hizo, hutakaoamini. Maanake hizi channel za siku hizi mjomba, mpaka zinaua mpaka TV, si mchezo. Ile TV tulikuwa tumezoea mpaka kuangalia taarifa, watu wako tu kwenye viganja vyao kwa sasa hivi. Hizi channel bwana hizi,
นี่คุณทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
wewe kwa nini umefanya hivyo? Ni kichaa. Kwani nini? Nini sasa?
นี่จะไม่พูดเลยสักคำเลยเหรอ
Hutaongea chochote kwa hiki ulichokuwa umenifanyia mimi?
ขอมาคิดดูก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว
Hebu acha niwaze sana kwamba kesho tutafanyaje. Alimpa mbata.
คิดว่าตัวเองเป็นใคร
Waze nini? Wewe unajifikiria kwamba ni nani kwangu?
น่ะ
Maisha yako ukichani ya kwako.
ชีวิตฉันไม่เกี่ยว
Fanya jinsi unavyojua wewe, lakini usinihusishe kwenye maisha yangu, acha mambo yako ya superstar hapa, mimi siyataki. Dada alichukia kweli kweli. Hiyo kitendo alikiona ni kitendo cha kinyama. Mambo hayo ni balaa. Haya, nyuzi nyuzi nyuzi. Habari kweli zikawa ndio habari zinaanza upya.
โอ้โหคราว ตั้ง ข่าวนี้ถ้าเกิดสมมติว่า
Hutakaoamini. Jamani, hapa kuna tatizo. Yaani kama hujui hizi taarifa basi utakuwa uko nje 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 na yani hauko up to date kabisa.
ในระหว่าง
Watu wakaanza kuangalia hizi habari kwenye chaneli, kwenye matableti yao, kwenye masimu, jinsi yule jamaa alivyokuwa superstar.
ครับ นั้นไม่
Anaambia demu mmoja hivi,
ไฮโซสาวมินตรานั้น
watu walifikiri kwamba ni Mitra alivyokuwa amekuja katikati ya watu, kumbe hata sio Mitra.
แต่ไม่พอใจแล้ว
Yaani ndio kumekucha kabisa, habari imekuwa ni noma.
ตามไหมล่ะตกลงเนี่ย
Mungu wangu.
ธรรมดาไป
Huyu binti huyu yeye ni publisher huyu. Yule publisher tunamfahamu ambako dada watu wanapelekaga vitabu, hata yeye aliona.
ดูดิพูดแล้ว
Akashangaa, mbona kakademu kako na superstar kanaleteaga vitabu ni publish ni kataa.
บ้าน ถอดนี้
Inakuwaje? Kwa hiyo watu wakamwona yule binti ni bonge la superstar naye.
วันนี้มันก็ต้องมีที่มาที่ไป
Lakini habari hizi kila mtu aliziona, zimetangazwa kila kona.
ห้
Yaani kila mahali kumetangazwa habari hizi.
ามพลาดเลยล่ะ
เพราะจริงๆพี่ปอนี่เขาประ
Superstar piga na mabusu mbele za watu kuhakikisha mapenzi yake. Sio unataka hivyo sasa umeshaona. Lakini sasa waandishi watafuatilia. Na yule binti watu ni kwamba alifanyiwa tu surprise, wala hakupangwa. Ile ule binti mwingine akomeshwe Mitra. Anapiga simu ili kumjulisha bibi Mitra kwamba anajisikiaje, kwa sababu huyu wote watatu Mitra, Pigai pamoja na mtaalamu na Mike walikuwa ni marafiki kwa muda mrefu sana. Kwanza tangu utotoni. Huyo Mitra mwenyewe atakupokea simu sijui kupatikana patikane. Aliaibika siku hiyo.
ครับ
คือพอ
Habari hizi kwenye kila television ipo.
การวิวา
Mpaka dadake na mtoto wa kike UM aliona hii. Hane.
นี่ดิ
Angalia hizi habari hizi. Huyu si mdogo wangu huyu anapigwa mabusu huyu. Hii.
ศูนย์ของนี่วงการบันเทิงไทยเลยเมื่อไหร่ที่สายฟ้าแลบปุ๊บ
Anaambia kuna harusi ya ghafla ghafla kama hii.
ใช่ป่ะแต่เราไม่รู้
Maana jamaa anasema kwamba
เด็กก็เยอะ
อ๋อ
lakini Mike anaye mademu wengi, watu wanasema Mike hatujui kwamba inakuwaje. Mike ana mademu wengi sana. Asa babake na Mike
ขอไว้ค่ะ
ni dokta. Asa naye alikuja kuletewa taarifa kwamba amemuona mtoto wake alichokuwa amekifanya. Anaambia mgonjwa uko tayari?
คุณไม้ด้วย
Akaambia kwanza profesa hongera kuhusu habari ya Mike. Mike
งานแต่งไงคะ
ni kuhusu habari ya harusi yake. Mike ameripotiwa kwenye habari.
น่ารักมากเลยค่ะ
Yaani huyo mkweo ni mzuri. Maana si wote hapo amechukia kwa sababu alitegemea kwamba Mike atachagua hata mmoja pa kwenye hospitali yako. Akamwambia la.
มีแบบว่า
Ni mabusu tu kwenye channel. Yaani kila channel unaangalia ni mabusu, kijana wako anapiga mabusu demu mmoja mkali balaa. Huyu mdingi atakutaka kujua habari hizo kwa sababu naye ana kitu yeye pamoja na mwanae Mike.
Alichokumefanya aliweka saini akamwambia nashukuru kwa habari hizo. Mara huyo jamaa alifikiri kwamba siku moja Mike atachaguliwa kanesi kenye akili kana kukula mshahara mnene hapa. Anaambia mkutana na demu mmoja mzuri huko bomba kinyama huko mtaani. Si mchezo, ni noma.
ครับแม่
Ubinti huko hapa maskini Mungu. Anatesekaje?
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
ไม่ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ เพราะคุณเป็นบ้าไร้สาระ นึกว่าชีวิตตัวเองดีกว่าคนอื่นทำ
Anaambia unajua kufanya maisha yako mwenyewe inakuwa ni sawa. Sema na fanya kila unachotaka lakini usiniingize.
2 ปี
Manake mimi sina, yani thamani yake hana ya hizo hisia hana. Hastahiki wala hiyo mambo wala hastahiki, binti anamwambia.
ฉัน บ้าพวกนี้หรอก
Mimi nimesema hapana. Wala mimi siwezi kuingia kwenye mambo yako haya. Akaambia unaonaje ujifanyishe kama ni kweli wewe ni mpenzi wangu nikurudishie nyumba. Hivyo ni kichaa kiasi gani wewe?
เรื่อง
Jamaa ndo anataka hii mambo iwe.
คุณ
Hivyo wewe ushawahi kuwa serious kwa kila jambo wewe?
เพิ่งซื้อมาเนี่ยนะ
Yaani wewe nyumba yako umenunua pesa ndefu namna hii nani kwa sababu ya kufanya mzaa mzaa. Akaambia wewe ni tajiri kiasi gani? Akaambia sikiliza.
เรื่องของผม
Mimi nikiwa kichani biashara yangu.
ของผม จะได้บ้านหลัง
Hii ni pesa. Pesa nini ni aje ni maisha yangu.
ส่วน
Kama unataka nyumba yako nikurudishie, naomba tuingie mkataba wa miaka 2. Wekti kama kweli wewe ni demu wangu, na mtu akikuuliza useme ni kweli tunataka kufunga ndoa. Hey, inabidi iwe hivyo, maana watu si watauliza. Maana udemu akikuta huko mtaani akiulizwa aseme yule jamaa alikurupuka tu. Hii ni aibu kwa superstar. Wanaingia mkataba wa miaka 2, kama itawezekana atamrudishia nyumba mipango yake itakapokuwa iko sawa. Umeona mambo haya? Yaani binti ya act kama ni kweli ni demu wake na ni kweli wameshapangaga wananchi wa kufunga ndoa, vitu kama hivyo hapo. Ili habari yani kila jambo liishe. Hey, ndio maana yake. Mambo hayo. Dada akafikiria akafikiria we. Hey, hey. Inatisha. Jamaa yuko hapa. Anasubiri binti apate maamuzi. Na binti nyumba yake ni muhimu. Lakini mkataba wa miaka 2 kweli ataachwa. Mambo feki, na tunaona kweli unaingia mkataba na tunaona kweli binti anawakilishwa kwa waandishi wa habari, anatambulishwa. Au ni matukio ambayo atakayokuja baadaye. Hiyo ilikuwa ni episode 24 kama sikosei. Basi twende tukaangalia episode 25. Picha wanaita Super Love kwa namba za simu 0678095458 na hii ni WPS Wasafi, au sio? Karibu sana kwa ajili ya kupata huduma hii mwanzo mwisho. Tutakwenda kuangalia episode ya ngapi? Ya 25. Hiyo ilikuwa ni episode 24. Karibu tupige bao. Welcome.